Na wafanyabiashara waliokuwa wakiidai supermarket ya Uchumi iliyofungwa mwaka 2015 baada ya kufilisika wamefikia katika hatua ya kulipwa fedha zao kiasi cha shilingi bilioni 6.2 wakati wowote baada ya kukamilishwa kwa vielelezo. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumzia madai hayo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa usambazaji wa bidhaa wa iliyokuwa Uchumi Supermarket Joseph Mrai amesema walianza kufuatilia madai hayo mara tu baada ya kufungwa kwa supermarket hiyo, ambapo hatua kadhaa zilichukuliwa ikiwemo baadhi yao kusafiri hadi mjini Nairobi kwa ajili ya kuonana na uongozi, na jambo hilo lilifanikiwa kwa msaada wa serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wa Tanzania nchini Kenya. Hatimaye bunge la Kenya lilipitisha fedha ambazo zitalipwa kwa wasambazaji wa Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 7.2, huku madai yaliyoorodheshwa ikiwa ni shilingi bilioni 6.2.
Serikali imetusaidia mno katika kutuandikia barua, kututambulisha Kenya, kutubeba mpaka kule, na leo hii tumefanikiwa tutalipwa hizo pesa haraka iwezekanavyo.
Baadhi ya wasambazaji waliofika kwenye mkutano uliolenga kujadili changamoto zinazowakabili wamesema kufungwa bila taarifa kwa supermarket hiyo kumewaathiri kibiashara kwa kiasi kikubwa.
Yaani labda niseme tu kwa upande wangu mimi ni kikubwa sana, pamoja na kwamba biashara nyingine nimezifunga, lakini kuna watu ambao wengine wamekufa, wengine wameuza nyumba zao. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ndani ya miaka miwili.
Na kwa kipindi chote hicho tumekuwa tukiwadai fedha nyingi, tumehangaika na tunadai jumla ya dola za Kimarekani milioni 1.4, na tumepambana nao kwa kipindi kirefu, lakini tunaona kwamba sasa kuna matumaini, wamejitokeza na wana nia ya kutulipa.
Na ushauri wafanyabiashara kwamba wazingatie masharti ya mikataba, kwamba Uchumi alikuwa ametoa siku 30 kupelekea bidhaa analipa. Kwa hiyo jambo hilo ni muhimu kuzingatia.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.